Yes, habari. Hivi unajua kwamba unaweza kusoma SMS ama meseji zako za kawaida kupitia kompyuta? Sasa kama unafahamu ni jambo zuri, lakini kama ufahamu usijali. Twende na mimi nikakuonyesha kitu gani unaweza ukafanya. Hatua ya kwanza, ingia katika message app kama hivi. Alafu utaenda katika hizi baa tatu upande wa kulia, utakliki hapo, utaona option nyingi sana, lakini chagua option imeandikwa device pairing. Ukifika hapa utaona QR code scanner. Sasa hatua inayofuata nitaenda kukuonyesha jinsi gani tunafanya katika kompyuta. Sasa hatua ya pili, utaingia katika kompyuta yako, utafungua web browser, alafu katika sehemu ya Google search utaandika messages web, kisha utaenda katika linki ya kwanza kabisa imeandikwa messages for web. Utafungua hii linki, ukifungua itakuleta hapa. Sasa utarudi tena katika simu yako, katika ile sehemu ya QR code scanner, utaskani hii QR code unayoona hapa ili kwenda katika uwanja wa message. Hebu tuskani tuone. Yes, baada ya kuskani itakuletea huu uwanja wa message kama ambavyo tunaona. Sasa hapa app yetu tayari imefunguka ama web app. Hii hapa unaweza sasa, kama endapo utahitaji uendelee kutumia katika hii kompyuta, basi utasema yes, lakini kama hauhitaji kuweka kumbukumbu utasema no thanks. Hadi hapa utakuwa umeweza kufanikisha kusoma na kuandika SMS ama message za kawaida kupitia kompyuta yako. Sasa njia hii inarahisisha sana katika matumizi yako, lakini pia inakuondolea usumbufu wa kutumia simu na kompyuta kwa wakati mmoja, lakini pia unapunguza matumizi ya chaji katika simu yako. Endelea kubaki na mimi katika video zinazofuata, lakini pia usiache kuweka comment, kusubscribe na kushare hii video kwa wengine pia. Hadi wakati mwingine, ni mimi rafiki yako Singo Tech. Karibu tena.